Mchezaji ambaye binafsi niliona anafanya makosa mengi, hakuwa vizuri leo ni Yoro Diaby, hakuwa vizuri. Na sio kipindi ambacho timu haina mpira, kipindi ambacho timu ina mpira. Yoro Diaby ni mchezaji ambaye anategemewa kwenye kuanzisha build up kutokea nyuma, comfortability yake mguuni ni kubwa, lakini leo ilikuwa pasi zake nyingi ambazo anajaribu kuzipitisha kwenda kwenye midfield zilikuwa blocked. Yanga wanaokota mipira kwenye midfield, wanaokota mipira mingi ambayo Yoro Diaby anajaribu kuipenyeza, lakini namba ya viungo ambayo wamecheza nayo, ushaona Yanga walicheza na namba kubwa, hali ambayo iliwafanya muda mwingi wa control midfield kwa kwenda kufanya counter pressing, kwa maana kwenda kupoka mipira kwa haraka na kupitisha mipira na wakaenda kufunga. So kwa Yoro Diaby, of course, James Akaminko, hapana, sio kama alikuwa na kiwango kibaya leo, alikuwa na mechi nzuri. Ni ile Young Africans tu tempo yao ilikuwa kubwa,